Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Yes, bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Pius Mpenda tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2025 anatarajia kucheza pambano la kimataifa nchini Saudi Arabia. Mpenda anatarajia kucheza pambano la kimataifa ambalo limepangwa raundi 6 kwenye uzani wa super middle kilogramu 76 dhidi ya bondia Julio Paros Ruiz aka Diamante. Huyu bondia ni raia kutoka nchini Mexico na haya ni mapambano makubwa zaidi duniani ambaye anafahamika kwa jina la Riyadh Boxing Season Ring. Kwa hiyo utakuwa ni usiku wa machampion. Wao wameipa jina pia wanasema ni Night of the Champion. Yes, kwa hiyo mwanetu yuko kule, tunaweza kushuhudia siku ya tarehe 19 akitambulishwa rasmi kwamba atakuwa miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni, na video yake aliweza kushare nayo na kuwekea hapa kama ambavyo unaiona. Kwa hiyo alishatambulishwa na pambano lipo, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Siku ya tarehe 22 Jumamosi tamshuhudia Pius Mpenda akipeperusha bendera ya Tanzania. Sasa tuangalie rekodi ya mpinzani wa Pius Mpenda, lakini pia hata yeye kuelekea kwenye huu mchezo, ili tuangalau tuweze kupata picha hata kwa umbali, tuone nani anaweza akawa mbabe zaidi ya mwenzie, japo mpinzani wake video zake wakati tunazitazama, ili tuangalie sasa nini kinawezekana. Amezificha video zake zote kwa ajili ya pambano hili nadhani, kwa hiyo tuone mambo yatakuwaje. Lakini pia rekodi ni kwamba huyu Julio mpinzani wa Pius Mpenda ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3, anacheza uzani wa super middleweight kilogramu 76. Yeye anashika nafasi ya 42 kidunia kati ya mabondia 1815 na anashika nafasi ya 4 pale Mexico kati ya mabondia 156. Yes, huyu rekodi yake ana jumla mapambano 13 akiwa ameshinda yote 9, ameshinda kwa KOs. Hana sare wala hajawahi kupoteza pambano lolote. Lakini rekodi ya Pius Mpenda kwa sasa kule kwa mujibu wa BoxRec unaonyesha ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5, anacheza kwenye uzani wa middleweight kilogramu 72, anashika nafasi ya 235 kidunia kati ya mabondia 1926 na anashika nafasi ya 3 nchini Tanzania kati ya mabondia 37. Pius Mpenda ana rekodi ya jumla ya mapambano 16 akiwa ameshinda mapambano 11, matano ameshinda kwa KOs, amepoteza 4 na akiwa na sare pambano moja. Sisi tumtakie kila laheri ya Pius Mpenda kuelekea kwenye hili pambano. Lakini kiufundi kwa haraka haraka, kwa kile ambacho tumeweza kukishuhudia na clip fupi fupi kuelekea kwenye hili pambano, kwenye rekodi inaonyesha mpinzani wa Pius Mpenda ni mkazi kabisa halali wa maeneo ya Hermosillo Sino nchini Mexico. Safari yake ya mchezo wa masumbwi hasasa katika ngumi za kulipwa alianza mwaka 2021 na pambano lake la kwanza tulishuhudia tarehe 29 ya mwezi Januari akicheza kwenye raundi 4 dhidi ya bondia Alan Laza Jureiza, naye pia alikuwa raia wa Mexico. Kwenye pambano hili mpinzani wa Pius Mpenda alishinda kwa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya kwanza tu. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia kwenye baadhi ya video ambazo tumezishuhudia kuelekea kwenye hili pambano, kwenye hizi highlight chache ambazo tumeziona zenye sekunde chache chache, hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, huyu anaonekana ni bondia ambaye anaweza kucheza hasa katika staili ya kubox na anaweza kutumia vyema sana mguu wake wa nyuma wa kulia ambao anautegemea hasa akiwa anataka kufanya mashambulizi, kwa video chache ambazo tumeweza kushuhudia. Lakini pia uzuri ni kwamba ana urefu wa kimo ambao anaweza kumsaidia kucheza kwa mbalimbali, ule uchezaji ambao unaweza kawa anatengeneza gap ambayo inaweza kukusaidia kutengeneza nafasi ya kumuingia mpinzani wako kwa ndani. Baada ya kumpagawisha basi unaweza ukatoka na ukaendelea kufanya mashambulizi ya uzuri sana. Kwa hiyo kwenye urefu kidogo huyu mpinzani wa Pius Mpenda ni mrefu kidogo kuliko Pius Mpenda. Yes, lakini pia kwa uchezaji wa Pius Mpenda tunafahamu yeye kwa asili yake kabisa ni mpiganaji wa mtindo wa kumfuata mtu na kupigana huku akichezea ndani zaidi ya zoni yake. Sasa ukichanganya wote hawa, Pius Mpenda ni mtu wa kufinya ulingo, anaingia kwenye zoni ya mpinzani wake kwa ndani, lakini pia mpinzani wake ni mtu wa kubox, kutanua ulingo, lakini pia kutengeneza mashambulizi ya kushitukiza. Kwa hiyo mimi naamini kwenye pambano hili tunaenda kuiona ladha tofauti, kwa sababu hawa Watu hawajakutana kwenye staili moja ya upiganaji. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nitaishuhudia boxing ya viwango sana kutoka kwa Pius Mpenda, lakini pia tunategemea kuona upinzani wa hali ya juu kutoka kwa huyu mpinzani wake kutokana na jinsi ambavyo wao wanacheza. Kutana na mtu wa kubox, lakini pia kutana na mtu wa kuminya ukumbi, manake ulingo lazima useme hapo. Mmoja anatanua, mwingine anamfuata, anaingia ndani. Nini kitatokea? Tusubiri kuona tarehe 22 Pius Mpenda ataipeperusha vipi bendera ya Tanzania. Yes, kwa hiyo mambo yuko kule, tutaweza kushuhudia nini ambacho kitajitokeza. Lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram Pius Mpenda anasemaje kuelekea kwenye hili pambano? Pius Mpenda baada ya kuweka ile video wakati anatambulishwa kipande kifupi akasema we go to show them how fit we are. Yes, anaambia kwamba anaenda kuonyesha ni jinsi gani tuko vizuri. Kwa hiyo tumsubiri tuone mambo yatakavyokuwa ili kuweza kunogesha zaidi. Lakini pia kwenye ujumbe wake baada ya lile zoezi la utambulisho lilivyokamilika, akaja akaandika akasema, miongoni mwa michezo inayotangaza taifa Tanzania kwa kasi ni boxing. Jamani mabondia, tukazeni, inawezekana kufika pale kwenye kilele cha dunia. Huu ndio ujumbe wa Pius Mpenda kuelekea kwenye hili pambano. Yes, siku ya kesho tarehe 21, kwa mujibu wa ratiba ya mashindano haya ndio itakuwa siku ya kuweza kupima uzito. Kwa hiyo tutamshuhudia Pius Mpenda akipima uzito kuelekea kwenye hili pambano. Wakati huo nimeona kuna baadhi ya clip wakionyesha kule kule wanafanya mazoezi mazuri tu, kuna maandalizi yameandaliwa, majimu ya kutosha. Kwa hiyo ni yeye tu kujiandaa kwa uzuri ili kuweza kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Sisi tunamtakia kila la heri Pius Mpenda kwenye haya mashindano, aweza kuiwakilisha vizuri taifa la Tanzania. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kuelekea kwenye hili pambano? Pius Mpenda anaenda kukutana na huyu Mexico pale Saudi Arabia. Tukutane kwenye comment. Lakini pia tutakuja kukujuza kwamba litakuwa live kupitia platform ngapi ambazo litaonyesha pambano hili la Pius Mpenda siku ya Jumamosi tarehe 22 ya mwezi Novemba 2025. Lakini pia nimeona kampuni kubwa ya kurusha mapambano Hawa Dozen pia wapo ni wadhamini kwenye hili pambano. Kwa hiyo huenda likarushwa moja kwa moja kupitia channel ya Davin au Sky Sports na maeneo mengine. Lakini pia kama litakuwa available na tukabahatika kupata link, hata sisi pia utaenda kulishuhudia hili pambano live kupitia Mbunji Media. Waendelea kutufuatilia, endelea kulike, kushare na comment ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi na uwe wa kwanza kuweza kupata notification kwa kile ambacho tunaendelea kukujuza hapa hapa kupitia Masumbwi.
Habari gani wa Tanzania, mbele yenu ni Pius Mpenda, bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania. Nadhani kwa sasa naendelea vizuri na maandalizi yangu ya pambano la tarehe 22 mwezi huu wa 11, ikiwa safari yangu ya pambano ilianza Dubai, ilianza kuweka kambi Dubai kwa ajili ya pambano hili. Nimeweka kambi Dubai ndani ya mwezi mmoja na sasa namalizia kambi yangu katika gym ya Iron Mike Tyson. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Hivi zimebaki siku chache kuelekea kwenye zoezi zima la pambano ambalo litafanyika Jumamosi ya wiki hii. So kikubwa niweze kuomba Watanzania, bondia wenu mimi naendelea vizuri. Kila kitu kiko vizuri kabisa, kiafya, kiakili niko timamu. So naomba muweze kuniombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kufanya vizuri. Naamini katika maandalizi niliyoyafanya, nimefanya maandalizi makubwa, nimefanya maandalizi mazuri kabisa. Hivyo naamini na ahadi zangu kwenu na waahidi kuwaletea ushindi. Naombe sana Watanzania muweze kuungana na mimi, tuweze kushirikiana kuiwakilisha bendera ya taifa la Tanzania hapa nchini Saudi Arabia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali hiki cha leo kushiriki na mimi katika pambano kubwa ambalo kiufupi binafsi yangu ilikuwa ni ndoto ya maisha yangu kuanza kushiriki kwenye mapambano makubwa kama haya. Hivyo pia kwa sasa kama nilivyowaambia, namalizia kambi yangu ya maandalizi katika gym ya Iron Mike Tyson. So naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi lazima urudi nyumbani Tanzania. Nawashukuru sana Watanzania, lakini Mwenyezi Mungu aibariki sana Tanzania. Naishukuru sana serikali yangu kwa kunipa kibali pia cha kuweza kusafiri kutoka nchini Tanzania na kuelekea safari yangu ya kwanza kuelekea nchini Dubai kwa ajili ya kuweka kambi, lakini pia kwa kunipa mwendelezo wa kuondoka kutoka nchini Dubai mpaka sasa niko nchini Saudi Arabia kwa ajili ya pambano langu. Mwenyezi Mungu akipenda, naamini tutakuwa pamoja tukisherehekea ushindi tutakaopata dhidi ya kumpiga Mexico hapa nchini Saudi Arabia. Asanteni sana, nawapenda sana Watanzania. Boxing ni kazi, Boxing ni maisha. Boxing inatusaidia katika kila kona. Tuitumie boxing katika kulitangaza taifa, tuitumie boxing katika kujiajiri sisi wenyewe. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.